Pendo lenye maumivu sehemu ya 11. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 10 tuliisha pale ambapo mara baada ya kusoma ule ujumbe wa meseji nikaweza kumstua Hasani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 11. Nilipaza sauti nikimuita Hasani aliyekuwa amenizidi hatua mbele yangu akiwa anazishusha ngazi. Hasani akasimama huku usoni akiuweka uso wa mshangao. Nikamfikia mara baada ya kumkimbilia. Niliweza kumfikia Hasani. Hawezi kuamini kabisa mwanangu. Huyu demu atakuwa yuko mazingira haya yanatuchora tu. Nilizungumza nikiwa nampatia simu Hasani. Akaichukua. Hakuchelewa kuonyesha uso wa mshangao mara baada ya kusoma ujumbe ule. Alishangaa pia Hasani. Mimi nimekuambia kwamba atakuwa ni demu yule yule aliyekaa pale peke yake. Hassan alizungumza vile. Inawezekana. Hebu twende tukamuone. Tulikubaliana na mawazo hayo. Wote tukaanza kuzipiga hatua kupandisha ngazi kurejea tulipokuwa tumetoka. Punde tukawa tumeshafika juu. Macho yetu kwa pamoja yaliangaza ile sehemu iliyokuwa imemilikiwa na yule binti, lakini hatukuweza kumuona yule binti pale. Hatukuweza kabisa kumuona pale yule binti. Kila tulipokuwa tunaangaza kumtafuta hatukuweza kabisa kumuona. Umemuona? Hasani akazungumza akiwa ananitazama. Shit. Nikazungumza nikiwa na ukanyagisha mguu chini kwa nguvu. Hebu twende huko kwanza. Hasani alizungumza kwa akiwa anaongoza. Nilimfuata nyuma yake. Tuliteremsha upande mwingine pia wenye ngazi za kushuka chini. Hadi tunafika kule chini, tulikuwa hatujaweza kabisa kukutana na binti ule. Hatukuweza kabisa kumuona. Hatukuweza kabisa kumuona yule binti. Anacheza na akili zetu huyu. Hasani alizungumza huku waziwazi akionekana kuwa na jazba zaidi ya nilizokuwa nazo mimi. Ya kukuwa na la zaidi tena. Tukaamua tuondoke. Tukaingia ndani ya gari iliyokuwa ikiita Mbagala. Mimi sikuona tena umuhimu wa kurejea kazini kabisa. Kwa hivyo nikaamua kwenda nyumbani. Lakini Hasani yeye alielekea kazini kwake akidai kwamba kuna kazi anaenda kuimalizia. Nilifika nyumbani na kisha kugusa mlango tayari kwa kuingia ndani. Mlango ulikuwa ni mgumu sana kufunguka. Ni wazi ulikuwa umefungwa. Ulikuwa umefungwa mlango. Joyce. Joyce. Nilikuwa naita huko nilikuwa na ugonga ule mlango, lakini kimya. Hakukuwa na mtu pale ndani. Huyo mwanamke kichwa maji kabisa. Yaani kumbe mimi nikitoka naye nyuma anatoka. Nikamaliza na fyonyo. Nikajaribu kupenyeza jicho langu moja kwenye tundu la kitasa kuona kama funguo ile kuwepo kwa ndani au la. Sikuweza kabisa kuiona. Na hiyo iliashiria kwamba hakukuwa na mtu ndani. Hakukuwa na mtu yoyote pale ndani. Mara nikasikia mtu akiwa ananisalimia. Sasa hivi baba Wini. Niligeuka huko sauti ilipokuwa imetokea. Niliweza kukutana na jirani yangu pale nyumbani. Ya, salama tu mama Pamela. Vipi, ni kwema? Ah, kwema tu baba Wini. Mama Wini alikuwa ameniachia hapa funguo. Mama yule alizungumza huku akifungua fundo kwenye kanga yake. Kwani ameenda wapi? Amesema kwamba ameenda kumfuata Wini. Ah, sawa. Nikazungumza nikiwa naangalia saa iliyoko katika simu yangu. Ndipo niligundua kwamba muda ulikuwa umeenda sana. Ilikuwa inasomeka tayari saa 10 za jioni. Nikaipokea ile funguo nilikuwa nimekabidhiwa na mama Pamela. Nikaugeukia mlango wa vyumba vyangu na kisha kuingiza ile funguo. Nikazungusha na tayari mlango ulikuwa umeshafunguka. Nikazama ndani. Njaa tayari ilikuwa imeshaanza kulishambulia tumbo langu. Nikaelekea mahali ambapo kuna jiko. Nikakutana na sufuria lililokuwa limefunikwa kwa mfuniko juu ya jiko la gesi lililokuwa ndani mle. Nilipolifunua nilikutana na chakula. Nikaiendea sahani na kisha kujipakulia chakula. Nikaketi kwenye kiti na kisha nikaanza kula chakula kile. Mara baada ya kumaliza, wala hata sikuhangaika kufanya lolote kwa sababu usingizi nao haukuacha kunitembelea. Nikasinzia pale pale. Niliweza kusinzia pale pale. Nilikuja kushtuka na tayari giza lilikuwa limeshatawala katika eneo lile. Nikajinyanyua, nikasimama na kisha kuelekea mahali kulipo na switch ya kuwashia taa. Nikaiwasha.
Mwanga ukalifukuza kabisa lile giza lililokuwa limetawala awali. Chumba kilikuwa kimya, si Joyce wala Winnie, wote hawakuwepo mahali pale. Chumba kilikuwa kimya, hakukuwa na mtu mwingine mle ndani. Huyo atakuwa wapi? Nikazungumza huko nikiwa naichukua simu yangu kutokea katika mfuko wangu. Nikaanza kuibofya bofya kutafuta nambari zake. Nikazipata na kisha kuruhusu simu ipige. Nikaweka sikioni. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Nikaitoa simu sikioni, nikakata na kupiga tena kwa mara nyingine. Hilo halikuweza kabisa kubadilisha uhalisia. Ilikuwa haipatikani. Nilipoangalia saa ilikuwa inasomeka ni saa 1 kasoro za usiku. Namba ya Joyce ilikuwa haipatikani. Tukutane katika sehemu ya 12. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Hii ni season 2 ya simulizi iliyopita inaitwa Nisamehe. Tumeipa jina ya Pendo Lenye Maumivu.